Baada ya hapo bana, mamu alikuja akaachana na mambo ya muziki.
Mm.
My GMC kaja ikawa nifanya albamu moja tu.
Ulifanya albamu ngapi kwake? Mm.
Baadaye Muhindi akaona mbona mambo yenyewe hayaeleweki, mambo ya mitandao yakaingia, watu wana download tu. Kwa hiyo kazi zikawa tena hazimlipi.
Mm.
Akaona hamna tena faida, akaamua kuachana na mambo ya usambazaji. Nikakaa kimya miaka mingi tu pia. Nimekaa kimya sana, baadaye sana.
Tip Top kusainiwa, ulikuwa na
Nilikuwa nipo tu pale naishi tu, sikuwa hata na
walikuwa wanakusupport tu bana, kula lala hapa basi.
kula lala. Marehemu Abdu Bonge alikuwa mtu poa sana. Hata Babu Tale tu sema ndio hivyo mambo ya maisha, saa nyingine unajua tu mnavyokwenda mnaishi mambo yanabadilika.
Watu wanasema, kwa hiyo story ambazo watu wanasema labda Tale anabana, si anafanyaje, hizi zote sound.
Hamwezi mkaishi siku zote bila. Sasa kuhusu hila hapo
Yaani sio mtu nini, lakini ni mtu ambaye anasupport sana.
siwezi kulisemea vibaya kwa mtu, kwa sababu mimi ukiangalia asilimia kubwa mimi nilikaa nao, kikubwa nilichokuwa nakitaka muda mrefu sana, kikubwa nilichokuwa nakitaka ni mimi kutoka niwe na maisha yangu, kwa sababu unajua unaweza kukaa sehemu mpaka watu wakakuzoea, hawataki hata utoke pale, yaani wanakuchukulia kama mtoto wa nyumbani.
Wamekaa muda gani Tip Top? Mm. Mm.
Sasa hilo kitu ndio kidogo mimi nilikishindwa, baadaye nikaanza kuona na mimi naweza nitakiwa na mimi niwe na mambo yangu, sasa sio tena kukaa nyumbani kwa mtu.
Mm. Na walikuwa hawataki utoke pale.
Kiukweli alikuwa hapendi mimi nitoke niwe mbali, kwa sababu marehemu Abdu Bonge alikuwa anapenda sana mimi niwepo tu pale tukikaa kampani safi, japokuwa sijawahi kufanya eti show eti kupata kihela changu aniambie eti chukua hiyo hela changia hapa, hata chakula hamna.
Mm. Unafanya kazi zako. Mm.
Ila tulikuwa tunaishi tu kama familia. Nikipata hela yangu kidogo inanisaidia mwenyewe mambo madogo madogo, sababu sio kila kitu Abdu Bonge anaweza kukupa. Japokuwa alikuwa anajitoa sana Abdu Bonge kiukweli, akipata hela zake anakuja anawaita wasanii wote anawapa fungu. Yaani mtu ambaye ni sio ndugu yenu wa damu, lakini anajitoa kwenu. Yaani siku hiyo mnakula chipsi mayai, hata kama mlikuwa mnakulaga chips kavu, siku hiyo mtakula chips mayai wote, mna enjoy.
Haya, twende kwenye part ya pili sasa.
Mungu amlaze mahali pema peponi kabisa.
Rest in peace Abdul Bonge. Twende kwenye part ya pili sasa.
Pati ya pili sasa, hapo mambo yameshakuwa magumu, mam tena ndio hivyo, GMC haipo hewani. Kwa hiyo nikawa nipo kwenye harakati za kupambana sasa. Nishazoea kusimamiwa na mtu, kwa sababu kazi zangu asilimia kubwa meneja ndio alikuwa anafuatilia. Mimi nilikuwa nakaa tu nyumbani nasikiliza redio.
Wewe una rekodi unampa Kid Boy.
Na rekodi nampa Mulibi.
Mulibi.
Yeye mwenyewe ndo kisha rekodi na ananiambia ukishatoka studio tu ilete kazi.
Mm.
Natoka hapo nampelekea na namwachia kazi naondoka.
Mm.
Kwa hiyo sasa vitu vingi sana nilikuwa sivielewelewi. Kwa hiyo baadaye ilikuja kuniwia vigumu sana ile mimi kuendelea na harakati hizi, kwa sababu alipokuja kupotea tu mama na mimi nikawa niko kimya tena.
Mm.
Miaka mingi ilipita pale katikati, miaka kama minne mitano hivi ilipita pita miaka.
Matokeo ya album ulifaidika na chochote, labda uwekezaji na nini?
Hapana, kiukweli hakukuwa na faida yoyote, kwa sababu ukiangalia hata mwenyewe Muhindi alikuwa analalamika albamu hazinilipi. Yaani sasa sijajua, labda mimi niliingia kwenye wakati ambao ni mgumu, wengine labda walifaidikaga.
Wewe hela yako nyingi unakumbuka ulipata shilingi ngapi?
Hela nyingi sana nimepataga, yani kusema kwenye albamu yangu nakumbukaga ilikuwaga ni milioni moja.
Mm. Ambao ulipewa pamoja ulikuwa kidogo.
Hiyo ndio nilipewa tena, nilipewa si laki ngapi, 700,000. Hiyo 700,000 nilipopewa nikaambiwa tena hiyo hiyo hela itoke moyoni kwenye hela yangu nikawekeze kwenye video ya ngoma nyingine. Halafu nikalipiaga video analia, sijui kwaga ni laki ngapi vile, imefika hata 500,000 hivi, 500,000 600,000 nikalipia.
Ulilipia video gani hapo? Shilingi ngapi? Mhm.
Halafu na maana kule kulipia hapo ilikuwa ni 300,000 na mavazi kidogo kama laki ngapi, ilikuwa kama 200,000 fulani hivi. Kina kihela kiliendaenda, nikajikuta tu hela yenyewe nimebaki nayo hela mbuzi.
Mm.
Yaani ndio hela niliogonga kopi, nikaona hii ndio hela yangu nimeishika hivi, imetoka kwa Muhindi.
Mm. Mm. Kwa milioni 1.
Lakini tofauti na hivi, haki ya nani tena?
Kwa hiyo ulipata 700,000, alafu baadaye 300,000 ukapewa baadaye, au ilikuwaje?
Ndio nikuja kupewa baadaye hiyo 300,000, na 300,000 yenyewe ilikuwa ni ya kusumbukia kweli. Baadaye nimeenda kugonga kopi nyingine, kuambiwa kopi hizi, chukua kopi hizi nenda kagonge. Ndio hizo sasa ndio nikapewa na hiyo hela, hii hapa hela yako ya kopi zako zile zilizoisha.
Mm.
Basi kopi zenyewe zilikuwa ndogo sana, hata 300,000 zilikuwa hazifiki, 200,000 yenyewe haifiki, na nimepewa tu vikopi. Na hisi vilikuwa vya kudanganyishia tu, vya kuongeza ongezea tu gepo kule, ili mradi tu nipate.
Mm.
Lakini kiukweli Muhindi mwenyewe naye alikuwa analalamika kazi hazilipi, watu wana download, wanaingia mitandaoni. Hapa mambo ya mtandao ndio yameingia.
Lakini wakati kazi inaanza mwanzo mwanzo, wakati inatoka album, mtaani ulikuwa uioni?
Mtaani mimi nilikuwa nimeshawahi kukutana nao mkoani.
Mm.
Niliendaga kupiga show ya MB Dogg, nakumbuka. Nikakuta mtu anakanda, ananiambia unajiona hapa?
Mm.
Ananionyesha mimi. Mimi ni shabiki yako, nina kanda yako si hapa.
Mm.
Nikaona, nikawa naona kanda, nilikuwa naziona. Kanda zilikuwa zinaonekana mtaani. Kwa sababu sasa wewe kama zinaonekana mtaani, wewe hujui chochote kinachoendelea. Muhindi ndo kashika limtambo, kama anagonga makopi mengi hatujui. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo tu, tukaambiwa kazi ngumu ndio hivyo, najua tu kazi ni ngumu.
Mm.
Kiufupi ilikuwa ni tabu sana.
Anyway, baada ya hapo ikawaje? Baada ya kukaa kimya tukaanza phase ya pili.
Kimya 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 kimya. Hizo ndio anatoka kina Rich Mavoko sasa. Watu wanaambia unaona wanatoka tu washikaji jamaa wapya, wewe bado umekaa tu kimya, hutoi ngoma, watu mtaani, maneno ya watu.
Mm.
Nikawa nafikiria sana. Unajua unapomuona mtu kakaa kimya usione labda yeye amependa tu, hapana.
Kipindi hicho Diamond anafanya vizuri.
Hata kabisa, hata Mondi mwenyewe hakuwa hafanyi vizuri kabisa.
Alikuwa Rich Mavoko.
Mondi mwenyewe nimekuwa kukutana naye studio kipindi hicho, mimi bado sijaanza kusikika tena kwa awamu nyingine.
Mm.
Nimekutana naye studio kwa Bob Junior, ndo anarekodi wimbo wake Kamwambie na Mbagala.
Mm.
Kwa hiyo sasa baada ya hapo ndo wametoka toka Mavoko, ndo anatoka toka vile. Nikawa nimekaa naumiza vichwa, naumiza kichwa, tukawa tumekutana na brother mmoja anaitwa VJ Bavon.
Mm.
Bavon huyo bwana akawa amenikutanisha, ameniambia kuna jamaa mmoja bwana ana msanii wake, lakini msanii wake mwenyewe mbovu mbovu tu, haimbi hata vizuri. Kwa nini nisikuweke pale nisiongee naye akupe nafasi ukafanya kazi? Yaani ukifanya naye kazi ile itakuwa vizuri. Kweli kabisa. Akanikutanisha naye akaniambia njoo PNC. Nikaenda. Usikae kinyonge bwana. Wewe wakati kuna watu kabisa wamekaa huku wana hela huku tunawaona kabisa hivi wana wasanii wabovu. Twende bwana. Nikaenda akanikutanisha naye. Nilikutana na ustazi kwanza, ustazi mwenyewe nikawa simuelewelewi.
Mm.
Yaani alivyo alivyo tu, mbwembwe mbwembwe nyingi, mtu asifa sifa. Yaani mtu akiongea tu unaona sasa huyu hawezi kunisaidia huyu.
Hapo ulikuta kuna msanii gani pale kwake?
Alikuwepo mmoja tu ameshafariki, Mungu naye amlaze mahali pema peponi, alikuwa anaitwa Wife Davi kipindi kile.
Mzee wa Mikito Nunu.